Brian Kemboi ni mtu mwenye alikuwa amekwisha katika ulimwengu kupitia kwa tabia na matendo yake. Ya kwanza nilikuwa mlevi. Ya pili nilikuwa nafuatafuata hii kitamaduni ya dunia hii. Kwa vijana ukifika mahali pale ukisikia tu Brian alikuwa anapigiwa simu. Hakuna pahali penye wa vijana alikuwa anafunguliwa kama Brian hayuko huku. So nimezunguka kwa hii dunia, lakini nashukuru Mungu. Tulipokea ukombozi kupitia kwa watumishi wa Mungu ambayo tuliweza kutambua ya kwamba wanamfanyia kazi Mungu aliye hai kwa matendo yao, tabia yao na mienendo yao. Aliweza kubadilisha tabia zetu. Na sisi hatukwenda kanisa hili tu kwa sababu watu wanaenda. Tulienda kanisa hili kwa sababu ya ukweli ambayo tulishuhudia machoni petu. Na tuliweza kuelewa kwamba hao watu wanatumiwa, anamfanyia kazi Mungu na ni Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi ndani yao. So nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Mimi penye nilikuwa nafikiria nikifika nyumbani, kitu ya kwanza nilikuwa nasema naenda fikana na maaskari. Lakini ikawa maajabu, wakati yenye nilikuwa naingia kabla line nilikuwa kama simba. Lakini ukiona wakati yenye nilikuwa narudi, usiaiona simba akielewana na mwanadamu. Siku hiyo, saa hiyo tukawa tumekuwa waaminifu, tumekuwa wapole kwa sababu kumbe ilikuwa ni mpango ya Mungu. County Commissioner huenda alikuwa anaona kama ametutesa, lakini kumbe alikuwa anatuokoa kwa njia nyingine. So asante sana. Mungu awabariki Tio, awajaze roho, awatie nguvu. Zaidi ya haya waendelee kuwafanikisha ili muweze kuokoa roho ya watu wengine. Asante, asante Salome. Mungu akubariki na kutakia kila la heri. Na endelea kutuombea. Tuko na imani tutafanya kazi, tutaokoa wenzetu na tutafanya kazi kwa bidii. Siku ile tulikuwa tumekwisha kwa dunia. Sasa tumeanza kufanya kazi. Asanteni, Mungu awabariki.